Sauti ikue tu.
Ikuwe tu iko sawa kabisa.
Ikue tu sawa. Lakini ile kitu ni gift.
Ni gift by the way.
Ni kama tu mse mwingine ako na gift fulani hapo ya kucheza kadanda.
Kama ya Qtee tunaijua.
Eh.
Ni gani hiyo?
Mambo ni mingi.
Mi sijui, hata mi mwenyewe sijui.
Ni gani hiyo?
Yake ni ya kuinua chuma.
Chana huyu anapenda kunienjoy huyu, achana na yeye. But welcome to studio, welcome to WaksTikiTaka Radio, Citizen Radio number 1.
Thank you so much.
Girl representative Qtee alongside Ronix the Don hapo.
Uncle Benzu.
Hizo ngoma mbili mazee.
Kijana Manuel.
Hey, attention tumeanza nayo.
Hatari sana.
Bire ameimba hapa, amedance by the way. Tukaingia na Worry na nimesikia reggae vibe hapo ndani.
Na worry
Kaka rada.
kabisa.
Rada ni gani?
Uko mpaka kwa reggae jo.
Ni mas bana, unajua mimi nilizaliwa Dandora bana.
Aha.
Ah, wewe ni msee D.
Aiwa.
Looks zisikuingize.
Ala.
Usiingizwe hapa ati oh nini nini.
Abuda ukikaa hivi mimi naona ni kama umeingia US nini, UK.
Ukimwangalia angalia huyu.
Ai, usidanganywe bana.
Hii huyu ni wa UK.
Ama ikienda sana Djibouti.
Usidanganywe. Kuna ngoma fulani nasemanga baby face isikuingize, though sina baby face, niko na mandevu.
Nani amekudanganya? Nani amekudanganya by the way? Hey, but ni noma. I love your energy, I love your
Noma sana.
Thanks man.
vibe, I love your psych mazee.
Asante.
But hii passion yote bro, before hata ujue ni talent, where did it all start from?
Yes. Ilianzia nikiwa Raima.
Mhm.
So siku moja kuna kuanga na hizi PPI classes, zilikuwa every morning, every Friday morning.
Mm. Yeah.
So siku moja mi nikasema, "Ah, wacha si niimbie Mbogi.
Eh.
Tuone kwani nini?
Kasonge. Kwani nini?
Kwani iko." So siku moja nikasimama nikaimba ngoma fulani kuitwa Amazing Grace.
Mhm. Mhm.
Ai, nikasikia watu wampiga nduru, nikarealize, oh, kumbe naweza imba.
Ah.
By the way, that's how I knew naweza imba actually.
Wow. Mbogi ilikuchocha.
Ala.
Mbogi ndio ikanichocha.
Ehe.
So nikaingia na mimi nikachocheka, nikasema,
Na ukachocheka.
Mhm.
ah, wacha sasa niingie kanisa kabisa.
Very good.
Aha.
So nikaingia praise and worship ya kanisa, praise and worship ya Dandora Secondary, nilisomea DSEC.
Mhm. Mhm. Wow.
Sawa, kanisa uliingia kuokoka, uliokoka lini?
Kuokoka niliokoka nikiwa form 1.
Mimi si nakwambia hii miaka yote.
Aha. Ah. Kumbe unajua. Ehe.
Niliokoka form 1.
Aha.
So ni vile niliokoka nikaingia sasa praise and worship ya Dandora Secondary.
Aha. Mhm.
Walikuwa wanajiita Morning Star. So nikaendelea hivyo.
Aha.
Lakini nilikuwa nataka kudu muziki, nilikuwa nataka kupursue muziki.
Mhm.
Madhangu akaniambia, "Hey, kwa hii nyumba mi siwezi somesha mtu wa muziki.
Nataka madaktari,
Eh.
Mi nataka daktari nini."
mapilot.
Alafu brother yangu already alikuwa ashachoma, alikuwa ameshaingia pale kwa accounts na nini.
Ay, ay, ay.
Yeye ni banker. Sasa madhangu ananiambia mimi kwa hii
Oi.
Can't you be like your brother?
nyumba, washa nikwambie,
Kama uhesabu besha.
unless we ni engineer ama pilot, hii mambo ya muziki hakuna.
Mm.
So nikakuwa
Ngumu.
Achana na.
rebellious by the way.
Yes. Aha.
So DSEC nikakuwa rebellious sana.
Mhm.
Kamaliza DSEC, nikaingia, nikarudi tena shule tena, Njombe Boys High School.
Mhm. Mhm.
Alafu nikamaliza nikaingia Zetech University. So Zetech University ndio nilichukua sasa mziki kabisa.
Mhm. Ala, uliingia kufanya mziki?
Hapana, niliingia kufanya vitu zingine.
Au uliingia? Aha.
Nilifanya
Kosi ya mzazi.
Ulikuwa unafanyia
kosi ya mzazi.
Kosi ya mzazi kwanza.
oh, okay.
Mhm.
Nikapiga kosi ya mzazi, alafu sasa ndio nikaingia sasa mziki kabisa full time.
Mhm.
So nilianza mziki 2013 full time.
Mhm. Mhm.
So wewe course unasomea ni gani?
Nimesomea courses mbili. Nimesomea CICT,
Mhm.
Ikakataa.
Certified Information Communication Technologies.
We?
Ikakataa.
Ikakataa, nikafika section 3 nikaambia madhangu, hey, can never be me.
Mhm. Ehe.
Nikaingia Zetech University, nikafanya tourism and management. Hiyo nikamaliza.
Aha. Mm.
Nikamwambia sasa,
Mm.
Nimekuletea yako.
allow me.
Mm. To do me.
Ladies and gentlemen, allow me to do me.
Tudume. Yeah, man.
Introducing.
Introducing me.
Over the years, ume regret kuingia kwa muziki?
I like that. Mm.
Hapana, ni sababu ni passion.
Yeah.
Mm.
Hii kitu haina pesa, of course, kama unaingia kutafuta pesa, kwanza kwa ministry ni noma.
Mm.
Ni normal.
Mhm.
Inaweza kuwa secular it's something else, but kwa gospel ukiingia na basis yako ikikuwa ni pesa, haina.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So unataka kusema kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wameingia gospel,
Ngori. Mm.
Yeah.
wamepiga, wamepiga, alafu unaona tu all of a sudden wame switch, wameingia.
Wame switch.
Wametoka wameenda nini?
So unataka kusema like hakuna ganji sana kwa music industry ya gospel ama?
Iko nayo, lakini ina need a lot of patience.
Mhm.
Oh, yeah.
So lazima ukuwe tu patient enough.
Mhm.
Sababu hii ni kitu ya Mungu. Hii ni ministry ya Mungu.
Mm. Ukweli.
Ujue pale unafanya kitu inaitwa impact.
Mm. Mm.
Huko kuimpress.
Nabire, have you gotten backlash or any kind of judgment?
Yeah.
Because I like your vibe.
Yeah.
Honestly, mi vibe yako imenibamba. Yani unajibamba, una dance, unafanya nini.
Nice, nice. Yeah.
But you know that kind of vibe, kuna watu wa wanaijudge wanasema, ai hapana we
Yeah. We
Huyu lazima akuwe
bana.
bana, okoka wewe.
We
anapitiaga mahali akienda church.
Okoka zaidi.
hii yako hii, unajua
Hii energy.
Kuna watu wako hivyo.
kuna watu hawa understandingi hii that kind of a vibe and all that.
Yeah.
But able to explain how your journey has been through the church, kama umekuwa na any criticism, kama umekuwa na any backlash or any judgment on that.
Yeah. Of course hakukosangi. Kuna watu tu wenye hawa understand. We kwanza number one, unapigaje reggae gospel
I know.
Aje.
every time unaulizwa
Ni kama Yesu hapendi reggae.
But unajua muwaga na answer moja yenye imenikeep sana kwa hii industry na kwa hii ministry, that reggae ni just any other genre of music.
Yeah. Yeah.
Ni kama kuna preference. Unaweza taka kwenda Mombasa na basi, unataka kwenda Mombasa na SGR, na unaweza taka kwenda Mombasa
Eh? SGR? Ndege.
Ndege ama utembee.
na ndege. Ama well, tutafika lini bro?
Hata na huyu boy child huyu anateta sana. Ehe.
So angalia mziki kama pia a means of transport. Unaweza taka kwenda na reggae, unataka kwenda na blues and R&B, na si zote ni zinaleta kitu fulani inaitwa inaleta vibe, inaleta nini,
Kabisa. And yeah. Na at the end of the day message ndio ina matter.
message ndio inamata.
True that.
So hiyo ndio kitu mimi nimekuwa nayo. Nawaambia ni aje, hii kitu ni just a means of getting to the people. Kuna watu wa ukweli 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 hawezi sikiza hizo worship sisi tufanya kanisani.
Ukweli, true.
Lakini nikimletea reggae na nimwambie by the way, nimletee ile message ile ningeweka kwa worship song, nimletee kwa reggae, ataisikiza,
Appreciate.
Ukweli.
ata appreciate. Like when I did Nara, kuna watu wengi sana wakuwa wanajua Nara.
True.
Yeah, true.
Naingia Dandora wazee wananiambia, hii ngoma ulitoa lini?
Ehe.
Uliandikaje? But
Nasikia kuna msanii fulani majua amekukopi.
unaelewa? Unaelewa?
Yeah, man.
Eh.
Kuna mtu tu yeye angeaja afikiria kusikiza ngoma kama hiyo Nara.
Kuna Nara.
Ukweli, yeah.
But vile nilimletea Nara na reggae, hiyo sasa na relate nayo. Na ni tool tu pia mimi naitumia ku reach out to the people.
True that.
Exactly.
Ne much especially unajua kuna religion, kuna church
Yeah. Yeah.
Kuna
Yeah.
na kuna mimi.
family.
Yeah.
Mimi, tuseme for example, I love God, I pray a lot, but sometimes we struggle with church, mambo ya kwenda church and all that.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Juu siku hizi kuna mambo mob, Bire.
Mama, yeah, very true.
Qtee, una struggle kuamka ndio shida ama.
Kuna hapana kuamka, mimi naamka by the way.
So mbona uendi kanisa?
Hebu acha niongee na pastor wewe. By the way, kiukweli, mu struggle sana na church.
Yeah.
Like I feel like religion is in my heart and all that.
Yeah.
Na pia maybe kuna youth ako huko, yes, anapenda kuomba. Unaweza, what would your advice be? Because maybe I'm looking for something like hii vibe yako.
Yeah.
Unaona, mimi na relate na wewe.
Yeah. Yeah.
Na maybe nikienda huko, mali ni kama nifanye kitu inanibamba, but
Mahali nitakaa nifanye kitu inanibamba.
Yeah.
nikienda huko maybe napata kuna motaratara zingine na feel ai, mi si relate nazo
Zenye.
Kila siku ni kuchanga.
manzee.
Okay. So
Kuchanga mamichango nini, sijui tubaie nani ndai, sijui tufanyie nani.
sijui nini nini nini.
Ukweli hizi vitu zimekuwa mob na hizo vitu ndo zina discourage wase kwenda church
Yeah. Mob, yeah.
Kitchen ya
Yeah.
kiukweli.
kanisa.
Yeah.
Oh, sijui dad, sijui mom, sijui tuwabaie gari, tuchange. Mi mwenyewe nichange
Tuwafanyie nini? Yeah.
Yaani, as in kila siku tuseme tu ni tithe, tithe, tithe.
na sina bro, na sina mi mwenyewe, so I'm really struggling, but I don't know, siku hizi kuna mambo mob. Unaweza ambiaje youth mwenye ana struggle na vitu kama hizo?
Wacha kwanza nianze na place yenye tuna go wrong kama church ni one, tumeekelea sana. Unajua religion ni deity.
Yes.
Christ, ukisoma Bible throughout the gospel, Christ alikuwa against the deity, but he was for the relationship.
Yes.
Wase, kuweni na relationship na mimi.
Na mimi.
When you have a relationship with Christ, Christ hukupatia mwongozo.
Njia.
Una understand? Anakupatia njia, anakuambia we fuata hii njia.
Yes.
Una understand? Na nataka kuambia, unaona ukienda church na ufeel by the way zile vitu wao wanafanya na zile vitu wewe una believe haziambatani na wewe, zichoree kwanza.
Kabisa.
Unaelewa? But pia tafuta church yenyewe unaenda wanakuget na pia unawaget. Sijui kana make sense.
Yes.
First of all, we do your homework very well. Sababu not all churches are preaching Jesus.
Kabisa.
Una understand? But the moment utakuwa na relationship na Christ, Christ atakurevealia.
True.
Every time utafika tu mahali una realize, ai, na nikaa siendi fiti. But because uko na relationship na Christ. So the first thing naweza ask, kuwa na relationship na Christ.
Yeah.
Christ atakuongoza. On a serious note. Christ haezi kutuma mali wewe utafilisika.
The purpose ya God anasema ni kukupatia a good future and to give you a hope. Haizi tena kuletea nyangauro ingine hapa yenye inakuumiza zaidi.
Eh, mazee. True.
So invest on the relationship you have with Christ.
Yes.
Yes, that one atakuguide.
That is the most important.
That's the most important thing.
And how is it for you, by the way, your transition yako? By the way, I love Karura Voices. Oh my God.
Yeah.
Hii ngoma inaitwa ni tena ne I that's my yani naekaga tu hiyo ngoma tu Sunday asubuhi mimi hiyo, that's my church, by the way.
Nena, nena. Oh, thank you.
Naiweka pale.
Ati inaenda aje?
How nena nena.
Na, nena.
By the way, kuna time tushaanza nayo hapa show na kuna mtu aliniuliza, "Hey, hiyo ngoma."
Hey, thanks sana.
So how is it for you, your transition, by the way, ya kukuwa promoted?
Yeah.
I know you were promoted somewhere, ukakuwa hapo pale mali umefika. Hebu tuambie transition yako na hiyo journey yako hapo.
Yes. First of all, God anakuanga mfaithful. Na ndio maana anasema ukiwa mfaithful na God, pia God hukulead in the right paths.
Yeah.
So mi nilitoka PCEA, nilikuwa PCEA kama youth pastor.
Yes.
Nikafeel na need place ingine pia naweza kuwa challenged.
Unaweza grow.
Nikaingia Karura Community Chapel. So nilikuwa under Pitson. Pitson ndio mentor wangu.
Ah, wow, amazing.
So under him, so ananiambia we kanyaga hapa, we kanyaga hapa, we kanyaga hapa. Na since yeye ndio alikuwa leader wa Karura Voices, akakuwa promoted kukuwa executive pastor.
Yeah.
Sasa he is my overall boss kabisa sasa.
Ah, oh, okay.
So kuna mabosses wengine lazima nipitie ndio nimfikie, but yeye ndio alinipatia na alinishika mkono akanifikisha hapo.
Yes.
So kuna kitu moja mi like sana. Youthman saa zingine tu kosea sababu tu ya kukua hatuna mentors.
True.
Na mentorship ni very important. Kuna Chinese saying inasemanga, if you want to know what is ahead of you, ask the people who are coming back.
Yeah.
Wow.
Unaelewa?
Wow. Hiyo ni kali, bro. Eh?
So ask those people who are coming back.
Yes.
Na Pitson amekuwa hapo. Pitson amekuwa master Lingala ya Yesu, yani ametransfer si country na East Africa, unaelewa?
Eh. Yes, his journey. Noma.
So yeye anajua ropes. Ananiambia we kanyaga hapa, we kanyaga hapa. So I think transition yangu imekuwa a bit smooth sababu ya kukuwa na msee mwingine ahead of me mwenye ananiambia we kanyaga hapa, wachana na hii itakuletea noma. So that's the point. Na hiyo tu ndio imenisaidia.
Yeah. But I feel like there's a gap in the gospel industry, and I feel like kuna hiyo Gen Z na kuna hiyo old school, but I believe sisi wote we are serving the same God.
Yeah. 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 The same God, yeah.
But how do we bridge that gap? Of course, hiyo yapo na hizo challenges zenye zina come in through ndio kusikuwe na hiyo gap.
Hiyo, yeah.
I understand kuna mayouth, yes, na kuna wale old school, but how do we bridge that gap na hizo challenges zina come?
So point ya kwanza ni all of us should be willing to work together.
Yeah.
Sababu two people cannot work together unless they agree. Unaelewa? So lazima kuwe tuna agreement.
Yeah.
Sisi wote tunataka kusi hii gospel na hii ministry ina work better. Alright? Haya, tumeanzia hapo.
Yeah.
Agreement tuko nayo. Haya, tuangalie ni nani amefika na anaweza tushika mkono. Alafu kuna ni nani amefika na ni willing kutushika mkono.
True.
Una understand? Ukirealize ule msee amefika anataka kutushika mkono, acha naye. Kuna watu wako very willing kukushika mkono.
True.
Alright? Mi najua naweza sema hivi, ndio upate mentorship. Unajua huwezi ambia budako akuzae.
Ukweli.
Sijui can make sense. But budako anakaanga inasema na need mtoi. Unaelewa?
Yes.
Na mentorship ni the same thing. Mentorship msee kuangalia anasema there's something this guy has.
Wow.
Yeah.
Naweza mu uplift. And I think that's the same thing I want to do. I'm looking at the young people I have, and for the last few years I've been telling myself I would want to see 10 more Bires come around, you understand?
Yeah. Wow.
So that we can bridge that gap. So where I am, I am helping.
You're playing your part.
Exactly. Sababu mi nilishikwa mkono, lazima nishike watu wengine kaa 10 mkono.
Wow, amazing. Na ni challenges you as an individual na maybe zenye unaona ma gospel artist wanaziface kwa hii industry?
Yeah. Kitu ya kwanza ni kitu.
Hey, mukuchu ni hapo umeongea.
Kakirus. Utire pesa.
Mukuchu, mukuchu.
Haki ya Mungu ni kila mahali, actually ni everywhere. Mukuchu inaleta shida eh.
Mukuchu. Mukuchu, alafu pia systems. Systems I think zenye ziko kwetu, they don't favor the musicians. I don't know why. Because tell me why you have like 5 big songs and still you have the same kind of life. You get the whole point.
True, yeah.
So hizo systems kama tunaweza ziangalia sisi wote collectively, sababu it's not all about gospel. It's about the whole music industry. Systems tu ziko in place. That tell me why we are collecting money and then we have to give like 40% to go to administration role. Ni nini mnadu?
Honestly.
Una get?
Mm.
Alafu umecheza 100%.
Of which wewe ndio umecheza 100%.
Mm.
So by the time, na it's okay, sometimes I don't complain, but allow me just to say this.
Yeah. Eh.
Kwa nini mimi ni go through hizo ma hustle zote, mnicheze, mtishwe do, si mnalipanga,
Mm. Yeah.
Yeah, true.
right?
Eh.
Alafu mimi kama msanii nitumie 2500
Wewe kama msanii
Mm.
na project mzima imekula kitu kama 50 70,000.
Mm-hmm. Well.
Una get the whole point?
Mm.
So lazima tujaribu kubalance hii kitu.
Mm-hmm. Very challenging, very challenging for you, but inspiration yako kutoka wapi? Because nikisikiza ngoma zako wazee, inspiration yenye iko hapo, you're talking to the youth, you're talking to everyone out there, but where does your inspiration come from?
Yeah. God manze.
Wow.
God manze.
Mm-hmm.
Yani hata ukigo through life, anakwambia the best thing wewe kama mwanadamu, even when you're going through life, maturity is tested when you can encourage someone else when you're going through stuff.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
And so inspiration yangu kwa Mungu.
Mm.
Namwambianga mi ukweli napitia mavitu, lakini tutasaidiana aje ndio tukipitia hizi mangori tunasaidia tukiwa na nguvu tu fulani.
Mm. Mm-hmm. True that. Mm-hmm.
Sababu ngori nazo lazima tupate.
Mm-hmm. Talk to the youths about crime, mazee, about drugs na nini. Najua huku nje saizi, kwanza venye life iko hapo, venye umetaja do, umetouch mali pengi sana because taxes ziko, ma youths hawana job, but wana engage na crime mob.
Yeah. Ziko. Yeah.
Na since umegrow deep, by the way, umejionea all that, so maybe unaweza bongesha ma youths wenye wanasikiza show saizi, crime huku nje haiishi, all the time to crime after crime after crime.
Yeah. First of all, jijue.
Mm-hmm.
Jijue na ujue unataka kufika wapi.
True that.
Na ujipatie tu goals tu fulani. Unajua saa zingine unakuwa na goals zingine kubwa kubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapana, anza tu na tu goals tu tudogo.
Mm-hmm.
Ni aje mimi kama saa hizi nataka kuchorea.
Mm.
Nilikuwa navutanga shada by the way.
Ala. Alafu kukaenda aje buda?
uliacha why?
Kwa nini uliacha? What happened?
Decision tu.
Mm.
Kuna 4 D's that ziu guide philosophy yangu.
Yes.
Kuna kitu moja inaitwa disgust.
Mm.
Nilikuwa nimechoka na hii life.
Mm-hmm.
Nilikuwa nashindwa. So navuta alafu inanisaidia na nini?
True.
Secondly inaitwa desire, desire to change.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimesema kwanza ni disgust. You are so disgusted with your life, how things are operating, and then your feeling desire, just the desire to change, desire to become a better person.
Disgust. Mm-hmm. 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 Wow.
All right?
Mm-hmm.
Ukitoka desire lazima udecide.
Mm.
Decision ni very important.
Mm-hmm.
So decide to change things.
Wow.
Ukidesire now decide to change things.
Mm-hmm.
Kuna riddle inasema kuna riddle fulani inasema five frogs decided the five frogs wanted to jump a cliff.
Eh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Four decided. How many remain?
Mm-hmm.
Oh.
Kuna watu yeah, man.
You understand? So five frogs were on a cliff and they wanted to jump, but four decided.
Eh. Eh. Mm.
How many remained?
Just one. The one who did not jump.
You know,
Eh, kizungu imepangwa. Abire manzejo.
sasa basi, so asa hii kitu ni five.
Hey.
Yeah.
All of them remained because wanting and deciding is not doing.
Oh, it's yeah, man.
So the fourth thing is do.
Mm-hmm.
You have to take action. You have to take action.
Ah, okay.
Just those 4 D's zilinisaidia sana kutoka kwa hiyo mess yote.
Disgust, decide or desire.
Be disgusted, desire, desire to change,
Mm-hmm.
Decide.
and then decide to change, and then do.
Decide and then do. Hey.
Qtee leo anasoma mambo kwa class.
Hey, mi niko class by the way.
Ati desire,
Napenda disgust.
disgust.
Choka.
Choka kwanza, then desire.
Choka, boeka.
Desire kuchange, kuona kitu mpya.
Yes. Yes, kwa ona kitu mpya mtu wangu.
Alafu
Then
Exactly.
decide,
Decide.
decide and then do
alafu fanya.
Sasa fanya.
it now. The action is coming.
Exactly.
Hey, Bire, si ungekuja wiki
Yeah.
Ungekuja jana.
mzima hapo tupeleke na rada. Mazee kama niko jikoni tunangoja.
Tunangoja. Ama utuonjeshe kenye iko jikoni.
Mm.
Mambo ni mengi.
Mm-hmm.
Masaa ndio machache.
Aija.
Si ya sorry basi.
Ni ngori huku nje. Wa.
So niko na albums tatu
Uko na kitu jikoni?
Mm-hmm.
Tatu.
already nimefanyia kazi.
Mm-hmm.
Zimebakisha tu mastering kidogo.
Mm-hmm.
But August na plan kukuwa na live recording.
Wow. Mm-hmm.
Na plan kuwa na live recording hapa Sitam Valley Road.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bro, na utuite bana.
Lazima, lazima.
Eh. Mm-hmm.
So hiyo ndio kwanza iko kwa Kwa pipeline, hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ndio inanipatia stress for now. But already nishapiga album mzima ya reggae.
Wow.
Niko na ngoma 10 za reggae sasa moto.
Eh? Hey. Dropbox. On a serious note, by the way, Dropbox.
Usitoke hapa.
Lazima Ronix nimekusikia.
Eh.
Toke hapa.
Lazima nitume.
Yes, please. Eh.
Alafu sasa kuna ma afro fusion na ma afro beats kinda ai versatility lazima.
Yaani wewe muziki ni cocktail hapa kule hapa kule hapa kule.
Mungu akikubariki usiende line
Amazing sana. Yeah.
Kubali.
moja.
Yeah.
So ni mob ziko hivyo. I think for the next 2 years niko na projects zenye so kitu tunapanga tu ni zinatokaje na marketing strategy exactly.
Oh. Yes. When and how and all that, eh?
Sababu nilikuwa nimekaa for 2 years bila kutoa mziki.
Mbona?
Saa zingine you must take a pause and let growth catch up with you.
Ulikuwa ume give up.
Hapo si tuambie
Hapo.
Huyu pia huyu alipanda nduthi pia.
ukweli. Ah, ah, cheki, tuambie ukweli. Abire, tuambie ukweli. Unaweza inspire mtu.
Mbona ulikuwa
Mziki ni ngumu bro.
Aki.
so ulikuwa ume give up ama?
Mziki ni ngumu.
Ongelesha msikilizaji.
Ah, ongelesha Mbogi.
Niko na watoto watatu.
Ala.
Watatu. Watoto ama watoto?
Watoto. Unataka fukuzwa kanisa.
We Bensu, Bensu, behave, behave.
Sasa,
Behave, eh.
Watoto.
Eh.
So unajua saa zingine lazima i make sense kwa pia mama.
Yeah, true.
So huwezi kuwa unamwambianga ile siku itajipa.
Eh. Ati naingia cheki. Ati cheki naingia studio, naenda kuwekelea ngoma lakini hakuna anything.
Naingia studio lakini ile siku itajipa.
Na ngoja za sikiza hii mwezi.
Aki
Una understand? Huwezi muingiza box na uongo na umsustain na uongo, lazima aone pia ukweli
Nangoja ni ukweli.
Lazima i make sense.
kidogo.
Nangoja za MCSK.
Na ngoja bill.
Nangoja
Eh. So you had to take a break.
So I had to take a break and re-strategize. The power of yeah, the
2 years.
And does that have to do with, okay, wacha tu niulize hii ni personal
2 years is a long time, bro.
yeah.
question, but I saw that, but bado iko na nini could do with you had given up on marriage and all that, but here you are.
Of course, yes. Kulikuwa na that moment where you just wonder, hii kitu niliingia, hii
Talk about that. Yes.
Ni ya nini?
kitu ni ya nini? Ama ni ama
Usijali, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Boy child tunaumia sana.
Boy child. Uh-huh.
Na tunaomba serikali tukue day scholars.
Saa zingine unaangalia unajiuliza maswali kaa 55.
I know.
Unajiuliza, ai, ama hii kitu unajua saa zingine tunaambia ngo, and the Lord shall give you a wife.
Yes, please.
Yeah, true.
He who finds a wife finds a good thing and obtains favor.
Sasa uongo.
Ati uongo hapa.
Uongo hiyo.
Wewe Bensouda, behave.
Acha behave.
God huwa hajicontradict.
True that.
Yeah, man.
I love that.
Na I think ni process yenye lazima to go through.
Yeah.
Sababu imagine Qtee unaletewa, wewe unapatana na mtu wako 25 ama 26 ama 29.
Stranger.
For 29 years amekuwa peke yake na ako na life yake. We pia wewe umekuja uko na life yako na kuna vile ulikuwa unafanya vitu.
Umezoea kujioshea viatu.
You get the whole point. Kuna vile umezoea kupanga hao yako.
Yeah, kufanya vitu zako.
Unaelewa?
Anakuja
Huyu msee ameingia tu siku ya kwanza amepangua nyumba yako yote.
ametoa curtains.
Sasa hata ukumbuki hata socks ni wapi unaekanga. Unaelewa?
I get it, by the way.
So hiyo kuvutana lazima tu mpigane tu yani.
Yeah.
Lazima tu mgongane mgongane mpaka sasa.
Lakini lazima iwork.
Alafu wazai wetu walikuwa na very good language.
Yes.
Tuning someone to your frequency. Unajua ile siku nilipatana na mama yako, hivyo ndio baba yangu alikuwa ananiambia. Ile siku nilipatana na mama yako nilimtune.
Eh.
Akaingia 106.7.
106 point.
Seven.
You get the whole point. And tuning someone is work.
Yeah.
Tuning someone is work. That all of you are thinking on the same way and on the same frequency. Yeah. It's work.
Naomba serikali iingililie kati.
It's work. It's work.
Na napenda venye umeongelelea hiyo because you know sometimes my youth to get into marriage early enough, na umefanya poa kuwapatia hiyo advice because sometimes hatujijuangi.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
It's like we're too young. Maybe you can just talk to the youth out there, uambie by the juu wewe share experience.
Yes.
Hebu bonga na my youths mambo ya marriage. What would your advice be, honestly?
First of all, marriage is a beautiful thing.
Yes, it is.
When it works, it is a very beautiful thing.
Ati?
When you guys are talking the same language, it is a very beautiful thing.
Yes.
Okay.
And there is a pro to it when you marry early. Sasa imagine watu wangu wakifika 15 years, tutakuwa vijana pamoja.
Hey, sawa, si sorry basi.
Unaelewa? Kuna hiyo pro ya the pros and cons, but again kama ukweli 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 Ukijiuliza swali, usijidanganye.
Eh. Yes.
Unajua saa zingine tu ujidanganya. Ukijiuliza tu ujiulize, ukweli naweza handle mtu mwingine kama mi mwenyewe sijihandle,
Jiite mkutano.
Ukweli.
Una handle.
naweza handle mtu mwingine? Ukijijibu hiyo swali utakuwa sawa.
Utakuwa sawa.
So umesema decision, yes.
But for jiulize, kaa chini, jiite mkutano na ufike mapema.
Mkutano, fika mapema.
No, sana. I like that because I think,
Karura Voices pia mnaweza fuata Karura Voices.
by the way, yes, very important.
Tuna release mziki, tafadhali enda Karura Voices YouTube channel, tafuta, kuna ngoma poa poa sana, Nena, kuna Nimekubali, kuna Deni ya Dhambi, tuko pale.
Sana, yes.
So to come to, pia unaweza come Karura Community Chapel.
Hey, umeni invite church by the way, umeni challenge.
Come to Karura Community Chapel.
Usiniache cutie.
Tutaenda, by the way, for real tutakaa.
Kujeni, kujeni, njoni, njoni,
Tutakuja, we'll come, yeah.
Lakini uniwekee kiti ya nyuma.
njoni, so that we worship together.
Yeah, man.
Na so tuko na mziki mingi sana tunatoa. So Bire anatoa, Karura Voices inatoa, na tuko na wasanii wengi pia huko ndani ya Karura Voices.
Wow.
Na tunajibuild, tunabuildiana.
Amazing stuff.
Kitu naweza ambia wasee, manze, keep at it. Respect the process and enjoy being in that process.
Wow.
Hata kama uko kwa hii ngori saizi saizi saizi, we don't worry, things will be better.
Wow.